Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Afisa habari wa Yanga Sports Club Hassan Bumbuli ameweza kuwahasa mashabiki wa Yanga lakini pia na wanachama wa klabu hiyo waweze kujaza uwanja tarehe 22 ya mwezi huu wa 10 2020 wakati wa mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, wakati akiwahamasisha mashabiki waweze kujaza uwanja ili wawape morali wachezaji, lakini pia na kocha mpya ambaye ni CEDRIC KAZE. Chini ameweza kuwasifia baadhi ya wachezaji na kuamini kwamba kikosi walichonacho msimu huu basi wataweza kupata ushindi kila mechi ambayo wataweza kukutana nayo. Wiki hii watakuwa na Polisi Tanzania siku ya Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 10. Ameposti baadhi ya wachezaji mmoja baada ya mwingine na ameweza kuweka ujumbe, anasema hivi: huyu wa kwanza ni Bakari Nondo Mwamnyeto, anasema hivi ukuta chuma. Hapa akimaanisha kwamba ukuta wa Bakari Nondo Mwamnyeto, yani ule ukuta sehemu ya defensive, basi ni eneo ambalo liko imara kabisa, anaita ni ukuta wa chuma. Lakini pia anasema hivi viungo matata, hapa akimaanisha safu ya viungo imekaa kabisa, yani imekaa imara kweli kweli. Hapa wakiwa na Aluna Nikizimana Niyonzima, basi wana viungo matata kabisa na watapata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia anasema hivi washambuliaji, afa akaweka emoji fulani za moto kwamba wana washambuliaji ambao ni hatari. Hapa kamweka winga anayefahamika kwa jina la TK Master Tuisila Kisinda. Unategemea kuona nini tarehe 22 kati ya Young African lakini pia na Polisi Tanzania? Ukiangalia safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi lakini pia na safu ya viungo imeimarika kweli kweli. Kwa hiyo anaamini kuwa wataweza kuvuna alama tatu dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia mtangazaji lakini pia na mchambuzi wa habari za michezo anayefahamika kwa jina la Saleh Jembe Fact ameposti picha akimwonyesha Tuisila Kisinda TK Master na chini ameweka ujumbe ambao anamhasa aweze kufanya mambo haya mara yale ili aweze kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021. Mara baada ya Saleh Jembe Fact kuposti picha ya Tuisila Kisinda kama inavyoonekana hapo chini, ameweka ujumbe anasema hivi: Kisinda ameweza kuonyesha cheche zake kama mchezaji hatari lakini bado hajawa tishio. Yaani kwamba Kisinda ameweza kuonyesha cheche zake kama mchezaji hatari lakini bado hajawa tishio. Dalili zote zinaonyesha atafanya vizuri hapo baadaye, bila ubishi. Anahitaji muda kuzidi kutoa alichonacho. Kama ataendelea kupambana kama alivyoanza, bila shaka baadaye atakuwa gumzo, lakini ni lazima ajitume zaidi kuonyesha alichonacho na kutoa faida kwa wanayanga kama ambavyo wengi walimtarajia. Wakati mwingine mchezaji huzoea mapema na wakati mwingine inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo anasema kwamba ukiangalia kwamba huyu Tuisila Kisinda TK Master ni mchezaji ambaye ni hatari lakini bado hajawa tishio, lakini akijituma na kupambana zaidi basi anaweza kawa gumzo na kuwa mchezaji ambaye atakuwa ni mzuri zaidi kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021. Kwa habari hizi na nyinginezo usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. See you next, bye bye.